Karibu mtazamaji wa BonaTV kwenye Sekeseke za Kimichezo. Langu jina naitwa Salma Rashid Muhomba. Naendelea kukukumbusha, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama BonaTV, pia YouTube tunapatikana kama BonaTV. Endelea kutufollow, kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hizi ni Sekeseke za Kimichezo. Kwa kuanza, tunaanza na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa imemalizika michezo 38 kutimia kukamilika, lakini haikuweza kuwaacha baadhi ya timu salama. Hapa tunaiangazia kama Ndanda FC pamoja na Lipuli ambao wameaga mashindano haya. Lakini Ndanda FC, kocha msaidizi wa klabu hiyo ametupia lawama zake kwa marefali. Tupate kumsikiliza, tutarejea.
Kuna matukio kwenye maisha, ili na yenyewe ni tukio, watu tumelipokea kama lilivyo. Cha msingi tunajipanga kuhusu maisha mengine. Kwa hiyo tumefanya makosa mawili, wenzetu wameyatumia, tugharimu. Ya malengo yetu ilikuwa ni kubakisha timu, lakini imeshindikana. Watu tunayapokea kama ilivyo matokeo. Tumeonewa na pengine hiyo mechi ndio imesababisha sisi tushuke, kwa sababu tungeshinda ilikuwa na pointi 43. Na umeona kila kitu. Kwa hiyo ukiniuliza swali unanikumbusha vitu ambavyo vishaniumiza kwenye maisha yangu. Mchezo wa leo tumekubali kufanya makosa mawili, tumepoteza. Tunajipanga na maisha mengine. Mazungumzo, maisha ni matukio, ni moja ya matukio. Ulikuwa na mtoto akafariki, kwa maisha hawezi kuishi.
Mbali na hayo, pia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuna timu ambazo zimeingia kwenye playoff ambayo ni Mbeya City na Mbao FC wakiwa wameingia kucheza michezo ya mtoano na wale waliofuzu kwenye ligi daraja la kwanza. Subiri dakika 90 kukamilika kwenye playoff hiyo, tuangalie nani ataenda na nani atabaki. Tuangalie kama wale waliomaliza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wataweza kupapatuana na hawa waliomaliza ligi daraja la kwanza. Nani ataenda nani atabaki? Tusubiri dakika 90 za mchezo huo zitaamua. Naendelea kukumbusha mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo kutokea hapa BonaTV, uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii tukiwa tunapatikana kama BonaTV. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na hizi ni Sekeseke za Kimichezo tukiwa tumehamia kwenye ungwe ya pili, ungwe ya kimataifa. Hatimaye Aston Villa wao wakiwa wamesalia kwenye Ligi Kuu Soka ya England wakiwa wanajiandaa vyema kabisa na msimu ujao 2020 kwa 2021. Ni klabu ambayo anakipiga Mtanzania mwenzetu, tutamzungumzia Mbwana Ali Samatta. Wameweza kumaliza msimu vyema na kujiandaa kunako ligi ya England msimu ujao. Lakini hatimaye Jamie Vardy yeye ameshinda ile tuzo ya kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya England 2019 kwa 2020 baada ya kufunga magoli 23 ambao alikuwa akiwania nao tuzo hiyo ya kiatu cha mfungaji bora ligi kuu England EPL. Jamie Vardy mwenyewe ambaye ameongoza kwa mabao 23, lakini Pierre-Emerick akiwa na magoli 22, huku Danny Ings yeye akiwa mwisho kwa goli 21. Hao ndio waliokuwa akiwania nao tuzo hiyo, na hatimaye Jamie Vardy akiwa ameshinda tuzo hiyo kwa kuwa na mabao 23. Mpaka kufikia hapa nikwambia sina la ziada. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba, nilikuwa nayo kwenye Sekeseke za Kimichezo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama BonaTV, bila kusahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hii ni BonaTV, tukutane wasaa mwingine. Asante.